William Ruto ni rafiki yangu ama sio rafiki yangu, amefanya kazi duni na lazima aende nyumbani.
Malala, kesho asubuhi ukipigiwa simu na Rais William Ruto akueleze kwamba nakutaka tufanye kazi pamoja ndani ya UDA na akupe kitita ufanye kampeni, sababu najua unataka kiti fulani kule Kakamega, utaenda?
Naam. Mimi amenipigia mara mingi, watu wake wamenipigia mara mingi, wangependa nifanye nao kazi, lakini nimekaa miaka ngapi? 4, 3. Kama ni kwenda ningekuwa nimeshaenda kabisa, lakini ni maadili yangu ambayo ninasema kwamba yeye amefanya uchumi wetu ukadhoroteka. Ukiangalia sasa hivi uchumi wetu, gharama ya maisha imepanda juu sana, Fred. Itakuwa kwamba mimi nasaliti ile generation yangu ambayo nina lead. So it's not about our personal friendship. It's about ile uongozi ambayo yeye amefanyia Kenya hii yetu sasa hivi. Bado angalia masuala ya goons. Sasa hivi Kenya hatuna demokrasia kwamba Linda Mwananchi wakitaka kwenda pale Homa Bay ndio hao wanawekewa magoons.
Homa Bay.
Mnaona bado watu wanauliwa katika police stations. Mtu anafungwa, anauliwa, hakuna jambo lolote linafanywa. Umeona polisi wanatumika kuua pale Kikuyu. Umeona yule mama ambaye aliuliwa kwa sababu ya shamba. Yaani polisi wanauliwa, wanatumia. So tunasema kwamba Kenya wamechoka, Wakenya wamechoka, na ni muhimu sasa tuweke urafiki kando. William Ruto anaweza bado kuwa rafiki yangu, lakini kama ameenda Sugoi, hatusemi ni lazima akuwe rais.
Kwa hivyo mwaka ujao hata ukiitwa uambiwe sasa ndio sasa, hutaenda. Unasema hapa hutaenda.
Fred, niangalie kwa macho yangu. Hakuna uwezekano wote ya mimi na William Ruto kufanya naye kazi kabla uchaguzi wa 2027. Hakuna. Nataka uniangalie vizuri. Nimesema mimi Cleophas Malala, hakuna uwezekano yoyote ya mimi na William Ruto kufanya kazi kabla wa uchaguzi wa 2027.
Mkubwa wako Rigathi Gachagua utasema hivyo hivyo?
Akienda kwa William Ruto ataenda peke yake, labda yeye na familia yake, lakini mimi siwezi mfuata.
Na baada ya uchaguzi?
Baada ya uchaguzi unajua siasa hubadilika. Kwanza tunamjudge na uongozi wake wa 2022 to 2027. And that is the reason why kuna na uchaguzi. Baada ya hapo tunaweza ona labda atakuwa amebadilika, tunaweza fanya kazi naye baadaye akiwa amekaa pale Sugoi.
Kuna